Online TV.
Taarifa kubwa zilizotufikia kutoka Ikulu usiku huu ni kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na utenguzi, kwa maana ya kwamba ameteua viongozi wapya na wengine, kwa maneno mengine amewatumbua. Mosi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan leo tarehe 12 Septemba 2021 amefanya uteuzi wa nafasi mbalimbali za uongozi kama ifuatavyo. Amemteua Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax mbunge kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Mheshimiwa Dr. Tax anachukua nafasi ya marehemu Elias John Kwandikwa. Mbili, amemteua Dr. Ashantu Kachwamba Kijaji mbunge kuwa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Mheshimiwa Dr. Kijaji anachukua nafasi ya Dr. Faustine E. Ndugulile mbunge ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Aidha, Mheshimiwa Rais ameihamishia idara ya habari katika wizara hii kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tatu, amemteua Mheshimiwa January Yusuf Makamba mbunge kuwa waziri wa nishati. Mheshimiwa Makamba anachukua nafasi ya Dr. Medadi Matogolo Kalemani mbunge ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Nne, Mheshimiwa Rais amemteua Profesa Makame Mnyaa Mbarawa mbunge kuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi. Mheshimiwa Profesa Mbarawa anachukua nafasi ya Mhandisi Dr. Leonard Madaraka Chamuriho ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Tano, Mheshimiwa Rais Dr. amemteua Dr. Eliezer Mbuki Feleshi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Dr. Feleshi anachukua nafasi ya Profesa Adelardus Kilangi aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ameteuliwa kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Feleshi alikuwa jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Mawaziri wateule pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali wataapishwa tarehe 13 Septemba 2021 saa 5 asubuhi Ikulu Chamwino, Dodoma. Taarifa hii imetolewa na Jafari Haniu, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Sasa nachotaka ni kufahamisha hapa ni kidogo tu nyongeza. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alimteua kama masaa 4 yaliyopita hivi. Rais Samia pia amemteua Dr. Abduli Rahman Shaban Mwanga kuwa kamishna wa madini. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Mwanga alikuwa mkurugenzi wa ukaguzi madini na mazingira, Tume ya Madini Dodoma. Dr. Mwanga anachukua nafasi ya mhandisi David Mulabwa. Uteuzi huo umeanza tarehe 11 Septemba. Sawa bwana. Na mapema juzi hivi Rais alimteua Dr. Stergomena Lawrence Tax kuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Tax aliteuliwa kutoka kwenye nafasi 10 za wabunge wa kuteuliwa na rais. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Dr. Tax alikuwa katibu mtendaji Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, ambaye amemaliza muda wake mwezi Agosti mwaka huu 2021. Mbunge huyo tayari ameshaapishwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale Dodoma, na ilikuwa ni Ijumaa. Sawa, hivi ndivyo ambavyo alipokelewa kwa shangwe pale bungeni wakati akila kiapo. Usisahau kwamba huyu Stergomena Tax ndiye ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa.
Kiapo cha uaminifu.
Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax.
Mimi Stergomena Lawrence Tax naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante sana Mheshimiwa Bunge. Baada ya mapema leo kupokea taarifa ya kwamba Mheshimiwa Stergomena Lawrence Tax ameteuliwa na Mheshimiwa Rais katika nafasi zake zile kuwa mmoja wa wabunge wa Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana tumeanza na shughuli hiyo, na nichukue nafasi hii kukukaribisha sana na kukupongeza sana kwa kazi kubwa ambayo umemaliza kuifanya katika ya kuwa katibu mkuu wa SADC. Umetujengea heshima kubwa na tunafarijika sana na tunasikia fahari kubwa kwamba sasa wewe ni miongoni mwetu. Karibu sana nyumbani. Katibu,
Taarifa ya Spika.
taarifa ya Spika. Katibu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.